Tumetembelea mradi wa kujenga airport ya Msalato hapa makao makuu ya nchi yetu Dodoma, lakini baada ya hapo tukatembelea barabara yenye kilomita 112.3 alimaarufu Ring Road ya hapa Dodoma, na dhamira ya serikali kupitia barabara hii Ring Road ni kupunguza usumbufu wa magari kupita mjini na kukumbana na shida ya foleni. Kwa hiyo mnaona, kwa sababu tumezunguka wote, ni namna gani barabara hii itakapokamilika kilomita 112.3, kwa kweli nchi yetu na makao makuu ya nchi tutakuwa tunapita bila usumbufu. Wanaoingia mjini wanaingia, wanaoendelea na safari kama ni kwenda Dar es Salaam, kama ni kwenda nyanda za juu kusini, kama ni kwenda upande wa kanda ya ziwa, yani unapita Dodoma bila usumbufu wowote. Hizi zote ni jitihada nzuri na dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru kwa kuendeleza dira hii, lakini pia tumshukuru kwa kuhakikisha fedha inakuwepo. Mradi huu wa Ring Road wenye kilomita 112.3 utagharimu bilioni 221 mpaka kukamilika kwake. Ndani ya hizo kilomita kuna madaraja makubwa kama mlivyojionea. Unaweza ukadhani huko nchi zilizoendelea Ulaya huko, kumbe huko Tanzania reli SGR inapita chini, magari yanapita juu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tupongeze sana ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko makini katika kuhakikisha nchi yetu inajengwa na inajengwa kwa ubora sana. Kwa hiyo sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tulipewa kwamba ikifika Disemba 2024 Ring Road hii iwe imekamilika. Nimekagua maeneo ambayo yanahitaji spidi, nimetoa maelekezo. Kiujumla Ring Road ujenzi wake unaenda vizuri, lakini kwa upande wa huyu mkandarasi Avic nimempa maelekezo hapa tulipo, kuna madaraja mawili ambayo ndo naona anaanza kazi, na nimehesabu muda ili Disemba mwakani barabara hii iwe imekamilika 100% kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Huyu mkandarasi hapa inabidi aongeze spidi. Kwa hiyo nitarudi hapa Mwenyezi Mungu akitupa uzima Disemba katikati kabla ya Christmas kuja kujionea yale ambayo nimeagiza hapa kama yametekelezwa. Na nimemwambia mkandarasi huyu Avic hapa nchini ndo ameanzaanza kazi. Sasa hii kazi lazima aifanye kikamilifu na kwa ubora, kwa sababu tutampimia hapa kama anaweza kufanya kazi. Na mnajua mimi sipepesi macho inapokuja kwenye swala la kusimamia mikataba. Kwa hiyo nimemwambia hiki ndicho kipimo chake, afanye kazi kwa mujibu wa mkataba, na akizembea basi kazi za ujenzi katika sekta ya ujenzi hapa nchini asahau. Na ninaamini atajitahidi na ameniahidi hapa kwamba hatatuangusha. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niwashukuru. Tutaenda hivi mpaka barabara hii inapokutana na Nala, barabara ya kwenda Singida, tutakuwa tumekamilisha ule mzunguko wa kilomita 112.3. Niwashukuru sana, labda kama kuna maswali yoyote, lakini kabla ya maswali, wakati wa ziara hii pia nimeagiza TANROADS washirikiane na shirika la reli. Miundombinu tunapoiruhusu maendeleo mengine yaje, pia tunawajibika kuirudisha miundombinu iendelee kuwahudumia Watanzania. Pale eneo la Mkonze, barabara ya kwenda Iringa, kuna kipande cha barabara ni vumbi, na wananchi wamekuwa wakilalamika muda mrefu kwamba ili vumbi la simenti linapotimuka ikiingia kwenye mapafu linakuwa na athari. Kwa hiyo nimeelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS akae na wenzetu upande wa shirika la reli haraka iwezekanavyo barabara kile kipande kitengenezwe ili lami Dodoma kwenda Iringa kile kipande kirudi katika hali yake kabla akija haribiwa kwa sababu ya ujenzi wa SGR. Lakini hivyo hivyo kuna kipande upande wa Nala na wenyewe nimeelekeza wakae na shirika la reli na penyewe waparekebishe ili mawasiliano ya barabara ya lami Dodoma kwenda Singida na yenyewe irudi katika hali yake kabla ya ujenzi wa SGR kuanza. Kwa hiyo niwashukuru wanahabari.
Na kupitia kwenu tutaendelea kwenda maeneo mbalimbali ya miradi ya ujenzi nchini kuonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunapokuja kwenye swala la ujenzi wa miradi na kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hana mchezo. Nyinyi mmejionea majenzi kila site panachemka, na sisi tutasimamia fedha hizi mabilioni na matrilioni ambayo yanakuja kwenye wizara yanasimamiwa kikamilifu na tunapata thamani ya pesa. Lakini wakandarasi wazembe mimi sitawavumilia. Naenda Mbeya, ipo barabara kule Kyela ambayo ninaambiwa toka mkandarasi ameanza mwaka jana, site pale hakuna kinachoendelea. Sasa ajiandae kisaikolojia, ninaenda huko. Wakandarasi wote, mikataba ambayo tumeingia na nyinyi lazima muisimamie kwa nukta. Nitakapofika tutazinguana kwenye swala la rushwa katika wizara na ndani ya serikali. Kwa hiyo kama kuna taarifa hizo mimi hazijafika mezani kwangu, lakini niwaambie ndugu wanahabari, kwenye swala la rushwa sisi hatuvumilii mtu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna jambo hilo, na kama ulivyosema TAKUKURU wamechukua hatua, tunawapongeza TAKUKURU kwa kuchukua hatua hizo, na sisi tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha masuala ya rushwa kwenye majenzi, kwenye sekta ya ujenzi hayavumiliki. Nikushukuru sana.